And welcome back to Obinna TV Updates. Of course, I have an amazing guest. Yeah. Aha. Wacha tupige story tujue inakuaje. Hi.
Hello.
Uko aje?
Niko poa, nashukuru.
Aha, nimekuona tu kwa mtandao ukitrend, ukitesa.
Yo, kabisa.
I'm glad to meet you today.
Asante.
Aha.
Yeah.
And of course, our interview today tumekuona ukitembea pale na Wi-Fi. Maybe and people call you the Wi-Fi guy, right?
Wi-Fi man, yeah.
Wi-Fi man.
Yeah.
Wacha tufanye tu brief introduction. What's your real name?
My name is Martin Bwisa Namasaka. Yeah, those my name. Yeah. From Kitale.
Oh, unatoka Kitale?
Yeah, kwa Trans Nzoia County. Yeah, sure.
Maybe coming back from Kitale kidogo tu unaweza tupea ka history yako, masomo ilikuwaje, umefika level gani and stuff.
Okay. Me, I was born and raised in Kitale, Trans Nzoia, Cherangani County constituency and Kaplamai ward. And I grew up there from nursery to secondary. I went to school at Tima Primary School. I finished Tima Primary School. I joined St. Paul Sinoko High School. And then later, after Form 4, I came to Nairobi. Now that we come from a humble beginning, a humble home, I had to come in Nairobi to do some jobs. This job ya kawaida. Apparently, I was doing as a soldier, as a guard.
Oh.
I was doing guard pale railways, nikijisomesha. That time I was doing journalism. Nilikuwa nimeanza kufanya class ya journalism, but apparently the supervisor who was in charge of me alipojua nasoma pale nini Technical University of Nairobi, akanitoa, I think ni kitu kama wivu hivi, akanitoa pale akanipeleka utalii. So masomo yangu ya tertiary ilisimamia pale. Yes.
Oh, so you are working, ulikuwa unafanya kazi pale railways.
Nilikuwa nafanya pale railway.
But your supervisor wa railways ama shule?
Supervisor wa railway wa kazi ya guard. Yeah.
Or alinot unafanya kazi huku ukisoma?
Yes, ali not nafanya kazi usiku na mchana nasoma na akanipea transfer.
And how was it by the because we know usiku obviously ni time ya kurelax, kulala pale, and mchana you do 1 2 3 au kuna lala like shule?
'Cause kwenda shule kama you know this tertiary education is not like you'll spend the rest of the day studying like three, it depend with the class, yeah, the way you wameschedule class yako, maybe 3 hours, 2 hours, maybe siku ya exam ndio maybe you will extend to 6 hours kwa sababu unafaa ufanye revision kidogo, but I was managing, yes.
Sure. Yeah. Maybe after that umesema masomo iliishia hapo. Have you ever thought of going back ama pia uli give up?
Okay, but I did not give up, by the way. After I lost that job, I got another one at one of the shopping mall along Thika Road na nikaendelea na masomo. Nikaendelea na masomo. Ni ile course ya journalism ndio sikuendelea kufanya, sikuifanya.
Oh, you took another course.
Yeah, I took another course in there's a university along Thika Road while working in a shopping mall along Thika Road. Yes.
So like how is it? Oh, umesema it's not a bit tricky because some hours uko shule is only maybe you have only one class a day, so the rest utaspend ukilala. Maybe how about the paying? Ulikuwa unalipwa vizuri to pay your school fee?
No, but apparently I was being paid, it was 4 5,000. 4500 kwa sababu ilikuwa 500 inakatwa ya NHI, 200 ilikuwa inakatwa ya NSSF, 300 ya NHIF by that time.
Per month.
Yes. Ilikuwa sasa pesa ilikuwa napata kabisa ilikuwa shilingi 4,500 kwa mwezi.
Kwa mwezi. And was it paying your school fee?
It was paying my school fee kwa sababu nilikuwa naishi Mathare pale kwa mabati pale chini. So ilikuwa na manage. Yes.
So from Kitale ukakuja Nairobi, shamba la mawe, una hustle ukijisomesha.
Na nilikuwa
Maybe when you were done schooling, what next? Ulifanya nini?
So after I finished schooling, niliendelea tu na hizi kazi kazi. Of course, this city sometimes the life is very unfair. Umepiga kozi yako safi pale lakini no job. So unaendelea na these errands. You go by the for those who knows me, wengi wananijua nimefanya. By the way, when you start doing this job ya security ya mjengo, unaona tunaendelea ku advance ukifanya hivyo. Nimeendelea tu nikifanya hizi jobs tu, these odd jobs sana sana za security. Then ikafika mahali Life ilinilemea during corona. Then nikarudi nyumbani. So juzi 2020, 2025, towards the end of 2025 ndio nimerudi, ndio nikakuja na hii idea. Yeah.
Kurudi and you came with a brilliant idea, of course. Personally, sijaona mtu amefanya what you're doing. Maybe ilianzaje? What entered your mind ukasema, "I want to do this"?
Okay, me, I told myself there's nothing kile kitu halali ambacho sijafanya katika jiji la Nairobi. I've done every sort of job na nikajifikiria I want to invest into service provision ama nifanye biashara na sitaki nifanyie mtu kazi. I thought of nifungue kibanda ya mayai, hiyo kila mtu ako nayo. I thought of niuze njugu, kila mtu anauza. Niuze mkombero, kila mtu anauza. I thought of, hey, there's so many people who are using phones right now, but maybe data inaweza leta shida. Unakuta watu wengine hata simu wako nayo lakini imejilock, so ako willing kukupa liquid cash ama cash ya 20 shillings aconnect, afungue simu yake ya mkopo, atume pesa nyumbani.
Oh yeah, true.
So nikasema, right, that is the thing, I'll do that, yeah.
So coming to Nairobi with this idea pale una connect people, the start pale umejua like most of nowadays kuna hizi link na pia za wifi, like if you ukiconnect to anyhowly inaweza kukulead somewhere. Yeah, maybe how do you have to convince people that me wifi yangu ina connect to and it's purely like for service provision, I don't have any other intention?
Skeptic, apparently, what you've just said is true. Kenyans are so skeptical with the information. Mostly this working class. Those people who have supported me is the Gen Zs. Gen Zs, most in weekends wanakuanga TikTokers, wako kwa hizi street, hizi corridors, unakuta wao watakupea hiyo shilingi 20, 30, be without any caution. But there's a class of people, the working class, and hao watu wanakaa ni kama yani class yao iko juu kidogo. They are so skeptical, they will never even think of that. Watasema, "No, niko sawa." Aya, kuna class ingine ya Gen Z lakini is a working class. Anasema, "I don't want to use your wifi, but let me give you 20 bob or 50 bob. Let me just send you, at least ikusaidie, but I don't want you to connect. I don't want to connect to your network." Yes.
So maybe was it paying and is it still paying?
Actually, I cannot. Anyway, when I reveal the numbers, bado iko chini. Bado iko chini, not until when I was interviewed by Manu, then ndio watu wakaanza kusema, "Oh, maybe inaweza kuwa ni authentic," because by that time I did not have hakuna mtu alikuwa ameniona mahali. Others were nikipita kwa street, watu walikuwa wanasema ati au msee ana track simu zenye wamelipua zile za wengine wanasema ni CID, wengine wanasema ametumwa na serikali kutuchunguza. So people are having different version of me. So the market ijakuwa hata still bado saizi bado inajikokota, lakini slow, slow by slowly people are coming to terms with what I do. Yeah.
Because hata me personally, I saw you, Manu akiku interview pale, and I was like, ah, how this the whole thing, the whole idea and stuff. Maybe like in a good day, like leo umesema tu, ah, leo nakuwa at least I've gotten something. How much can you make?
Apparently, I used to, when I started, actually, the first one month hata free ilikuwa shida kwa sababu I was connected to people. I was trying to build a brand. So for the first one month I was doing free. Kama for example, si Western ukifungua kisiagi, unasiagianga watu wiki moja free. So I decided to give them free, alafu ndio niunde jina. So mwezi ya pili nikaanza kulipisha. Na so unakuta umefunga siku na shilingi less than 100, juu watu wenye wanakubali connection wachache, maybe unajikuta na 80, 60, hiyo mbao mbao, unajua unalipisha mbao mbao, so mtu asione uzito. So ilikuwa unafunga na less than 100. Yeah.
Aha, 'cause now that of course you are in the limelight, na pia nilikuwa na Nairiko tunakuja hiyo story. Now that you are in the limelight, biashara imeinuka kidogo ama bado ni venye ilikuwa?
Apparently right now, Siwezi nika track kwa by the way, saizi niko kwa limelight. Hata sahii ukipita mahali, most people tend to know me, wanaitisha selfie, but mimi mwenyewe biashara bado tuseme tu bado iko chini, juu mtu maybe akitaka coverage anataka tu niappear pale, ndio maybe aseme tu, "Ah, we come, mi nitakujanga 3K ama 2K." Na wale ni watu wachache unaweza kuta kwa mwezi moja. So far ni mara moja tu yenye wameitaja ndio at least nilifanya appearance yenye ikaonekana, lakini biashara bado iko chini, biashara bado iko chini, na I hope that one day itakuwa poa. Yes.
And of course, we saw you with Erico. I call him Mama Yao. We saw you with Erico. Na pale obvious, you were around many people. Watu walikuwa, kuna wenye walikuwa wanaenda live. People were doing many things with their phone. Like people they were using data, let me say so.
Yes.
Maybe when did you supply Erico ma, what was the relation?
Okay, I went there. Erico, first of all, I do respect him so much because he's one of the celebrated comedian and a philanthropist right now.
Yeah, sure.
When I learned that Erico is doing a walk from Nairobi to Mombasa, I told myself I must, by all means, nifike pale siku ya kulaunch. But apparently, hiyo siku sikuwa na fare. Hiyo siku sikuwa na fare na I had to talk to one Manamba. By the time nafika pale Tao, Erico alikuwa ameanza walk tayari, amekutana na kina Jeff Koinange na walikuwa they were advancing towards Quiver Mombasa Road. So lakini baadaye nikamanage nikawafikia. So nilipofika pale I started connecting people. By that day I managed to connect a number of people na it was so nice. So my Wi-Fi battery yake, it is powered for 6 hours. Tulipofika 6 hours zime down the line, we did not have anywhere to recharge the power bank ya Wi-Fi, so tukaenda offline. So lakini tukatembea the following day, sikuweza juu hata what I had earned ingeniwezesha kunisustain because Erico is doing the work na siwezi tena mwekea budget yangu ati mahali pa logistics ni kwe, yeah. So I waited until the finishing day ndio tukaenda tukamaliza naye tena.
And ukaenda Mombasa kuconnect watu.
Yeah, I went to finalize the journey na it was so amazing. Nilipofika Mama Ngina nikashangaa, hata si Mama Ngina, hiyo siku nilipofika tu Mombasa, watu Mombasa wananijua karibu wote. Nishangaa, jina kubwa, pesa hakuna.
Because apart from that, naona your helmet imeandikwa
Bwisa.
Bwisa TV. Do you have a channel or something?
Okay, actually, this idea came, the idea of selling Wi-Fi came after what I was doing back at home. I used to work under my area MP as a subsequent media team. So nilikuwa na Bwisa TV. So I used to see how people on a streamline using data, unakuta kidogo zimekatika. Sasa hii idea, it built on the very job that I was doing. So nikasema, what if na live stream as a media or a channel, an online media, then na supply watu na internet. Yeah, so my target was the people who are doing the coverage of the events, the online media, and so on and so on. Yes.
So Wi-Fi yako inakuanga package gani?
My package, I normally, I started with the lowest obvious, hii subscription ya 3000 a month. Yes. Then sikuwa na billing system. Billing system nimepewa juzi. There's a company, so my effort after the interview with the Manu, there's a company that deals with the billing system. Can I mention it?
Yeah, sure.
Yeah, inaitwa ISP Man. Walipoona nateseka sana kwa mambo na kulipisha mbao mbao, they came up with a billing system yenye natembea nayo, iko kwa bag. Hii sasa unipei mbao, unaenda pale unaona Wifi Man connect, una tap, then inakuitisha, inakuprompt, unalipa, then ina connect kwa yeah, yes.
Oh, okay, that's and so of course we know what mtu anakuanga na like what they really look up to. Like mi nataka kufanya hii wifi yangu siku moja maybe wana stream pale State House ama somewhere. Maybe you personally kuna mtu ungependa sana kumsupply your wifi?
Maze, mi kama kuna kitu nimeota kabisa, hata sometimes huwa na DM, nataka tu siku moja hii show ya Anaitwa nani? Obinna. Nikuja yani nikuwe pale na mi ndio na offer ile Wifi akistream live hiyo events hizo show zake.
Wi-Fi. Show yake.
Yeah, ningependa, that is the only thing yani naombanga sana. Yeah, at least nikuja hapo nikuwe Wifi man ndio sasa tunatumia wifi yake kustream live Obinna show.
Today tunakuwa connected to Wifi Man.
Kabisa. That is what.
Of course he's gonna watch this. Maybe mwambie to direct. He will watch this.
Obinna, my G, I do respect you so much. What I'm here requesting is that if bosi ukiamua unipe hiyo opportunity nikuje ni supply wifi wakati unachapa hiyo show yako moja kali, Bwisa TV, Wifi man akuwe pale ni yeye ana supply hiyo mneti, walai hiyo itakuwa ni siku ya furaha yangu kubwa sana. Asante.
Okay, tukimalizia juu ya time, maybe unaweza tupea, umesema pale you have a channel and stuff, unaweza tuambia tunaweza kupata wapi, your social media handles, unajiita nani?
Okay, my social media handles on TikTok, I'm Wifi Man. On IG, Wifi Man. Facebook is Bwisa TV. And but I also have a backup Facebook account in Wifi Man. I just wanted to make sure that all my social media are uniform so that it can be easier for my followers to get me. Yes.
Okay, thank you so much for your time. Guys, that has been one on one with, of course, the Wifi Man. Mkimwona pale CBD, msimkimbie jamani, hatrack simu zenu. All he does is to offer you, give you access to data. So pia mi, I wanna try it, niwaambie kama ni legit. Till next time, guys. Bye bye.